Kesi ya kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X inayomkabili mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Willibrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 imetajwa leo Jumatano Februari 19 mwaka 2025 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo mshtakiwa ameshindwa kuletwa na mahakama kuamuru Machi 4 aletwe tena mahakamani. Dr. Slaa anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha Sheria ya Makosa ya Mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa na Hakimu Mkazi Mkuu Beda Nyaki imeitwa leo Jumatano Februari 19 mwaka 2025 katika mahakama hiyo kwa ajili ya kutajwa na kuangaliwa iwapo upelelezi wa shauri hilo umekamilika au la. Vilevile, wakati kesi hiyo inaitwa mahakamani hapo, tayari mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania aliwasilisha kusudio la kukata rufaa mahakama ya rufani kupinga uamuzi uliotolewa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, ambao ulielekeza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kushughulikia suala la dhamana ya mwanasiasa huyo. Naitwa Grace Kuni, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.